MLINZI UKUTANI. Tell us, watchman on the wall. Tuambie e mlinzi ukutani, ndio somo la siku ya leo. Na katika somo hili, ili tuweze kuelewana, tunahitaji kwanza kufahamu kwa kina neno lenyewe mlinzi ukutani. Katika masaa ya asubuhi, Roho alimuongoza Mzee Malaba kuuliza swali ambalo kwao lilikuwa linajikita katika sehemu ya kwanza ya udadavuzi wa somo hili la leo la tuambie e mlinzi ukutani. Na neno hili mlinzi ukutani, ukisoma katika kamusi ya kithiolojia, yani theological dictionary inayotumiwa na wachungaji ama wanathiolojia wenye mitazamo mikuu miwili. Mtazamo wa kwanza ni wale wenye mlengo wa kati, watu ambao au wachungaji au wanathiolojia wenye kubeba falsafa ya mabadiliko, the liberal or modern theologians, pamoja na wanathiolojia au wachungaji ambao wana misimamo ya mlengo wa kushoto, misimamo isiyobadilika, the conservative ama traditional theologians, wanakubaliana katika dhana hii moja ya kwamba neno mlinzi ukutani na neno lile la mlinzi katika nyumba yana maana moja. Na katika chanzo hiki cha Theological Dictionary inasema the term watchman and watchtower are synonymous. Ni maneno mawili yanayofanana ambayo kwayo yaliwahi kutumiwa na manabii katika zamani za Biblia. Na maneno haya mawili, the watchman or the watchtower katika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili mlinzi ukutani au mlinzi katika nyumba ya Bwana, linabeba tafsiri kuu mbili za msingi. Tafsiri ya kwanza ya neno hilo kwa kamusi inasema ni inabeba dhana ya mtazamo wa kutazamia kupata kitu. It shows an attitude of expectation, uwezo wa kutazamia kupata kitu. So mlinzi au mlinzi katika nyumba ya Bwana au mlinzi ukutani ni mtu ambaye anabeba dhana au fikra ya kuweza kutazamia kupokea jambo au habari fulani kutokea mbali. Lakini sehemu ya pili ya tafsiri hiyo ina maana ya kukaa katika uwanda mzuri, to be in the best position to receive God's message. Kukaa katika uwanda mzuri unaoweza kukuwezesha wewe kama mlinzi, kama askari katika kuta za mji, kuweza kupokea habari njema kutoka kwa Mungu. So mlinzi huyu anabeba dhana ya kwanza ya mpokea taarifa, mpokea habari njema, mpokea maelekezo ambayo kwayo wana na binti za Mungu wanahitaji kukutana nayo. Hii tafsiri ya pili ya neno hilo, kabla tujaenda katika fungu mama na kuelewana na somo la leo linalosema tuambie e mlinzi, tell us all watchmen on the wall, inabeba maana ifuatayo. Na katika chanzo kile cha archaeological findings, yani tafiti za elimu ya sayansi ya archaeolojia, mambo ya zamani, anasema historia ya ulimwengu wa zamani umejisazishia teknohama ya majengo ambayo juu ya kuta zake vilionekana vibanda vya walinzi, na vibanda vile vya walinzi vilikuwa na kazi zifuatazo. Jambo la kwanza, mlinzi anapokaa juu ya hivyo vibanda, juu ya kuta, boma la mji, alikuwa na kazi kuu tatu za msingi. Jambo la kwanza ni kutazama kila mtu anayeingia, to watch every single person that enters into the city. Kila mtu anayekuja na kuingia katika mji, huyu mlinzi alikuwa na kazi ya kumtazama na kumbainisha. Ulimwengu wa leo umekwenda mbali zaidi. Nilikuwa natazama runinga kwa habari ya namna ulimwengu unaopambana na virusi vya korona. Nchi zilizoendelea leo hawana tena vile virisasi vya kupima joto kama Afrika. Wenyewe unapita katika mlango na unakuwa scanned, unafyonzwa vizuri taarifa zako, na anapotazama katika screen anajua ya kwamba wewe ni mwanga wa korona ama si mwanga. Na kila mtu ambaye anaanguka katika turufu hizo mbili, ima ataruhusiwa kwenda ikiwa ni mzima au atabakizwa ikiwa ni mgonjwa. So jambo la kwanza la mlinzi ni kutazama kila mtu anayeingia ndani ya mji.
Jambo la pili, kazi ya huyo mtu aitwaye watchman, mlinzi katika nyumba ya Mungu, mlinzi ukutani, alikuwa na kazi ya kutazama na kuona adui wakati anakuja, na anapoona adui anakuja, alikuwa na kazi moja tu ya kupuliza tarumbeta ya kugutusha, na watu walioko ndani ya mji wanaanza kujipanga. Na tafsiri ya tatu ya mlinzi ukutani, kwa mujibu wa chanzo hicho, ilikuwa inabeba alama ya mtu anayeleta taarifa njema, the good news. Mtu anayeleta habari njema anaonekana kutokea mbali, na huyu mlinzi ukutani anapomtazama anatoa ishara chini ili watu watoke kwenda kumpokea, maana habari zake zilikuwa na afya kwa ajili ya ustawi na ukuaji wa taifa husika. Tell us, O watchman on the wall. Tuambie mlinzi ukutani. Tuambie mlinzi ukutani, sehemu ya kwanza. Katika fungu letu mama la kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya 31. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya 31, neno la Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Nabii Musa alayhi wasallam anaanza kwa kusema maneno yafuatayo. Anasema hivi: Israel akaiona ile kazi kubwa, akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi namna gani? Mtumishi wake. So watu wanaofanya kazi ya kusimama katika kuta za mji, watu ambao wanasimama katika nyumba ya Mungu, wanafanya kazi pamoja na Mungu. Ya kwanza, kukaa katika nafasi iliyo njema, kuweza kupokea mafunuo, kupokea wahyi ambao katika huo ustawi wa watu wa Mungu unapaswa kujengwa na mizizi yake kusimikwa. Na jambo la pili, watu hawa ambao wanafanya kazi pamoja na Mungu wameitwa kwa ajili ya kulilinda na kulitunza kundi. Na Musa akiwa na umma wake kama mlinzi ukutani, kama mlinzi ndani ya nyumba ya Mungu, akawatazamisha umma wake kazi kubwa ambayo Bwana aliifanya, na matokeo ya kazi hiyo, Biblia katika fungu la 14 inasema wakamcha Mungu na wakamwamini. So, Mzee Ombeni, kumbe falsafa inayoeleza jinsi mwanadamu anavyoweza kumwamini Mungu au anavyoweza kumwabudu Mungu inajengwa katika dhana ya uwezo wa kuona. Lakini tuangalie kitu kimoja hapa katika fungu hili. Jambo la kwanza, zingatia, ni kanuni ya maisha ya kwamba tendo la kutazama na kuona hubeba ndani yake badiliko la tabia au mtazamo. Hakuna lugha ya kuelezea hatima na matokeo ya nguvu hii ya nasibu ndani ya mioyo ya wahanga husika, bali kwa sehemu twaweza shuhudia matunda ya kazi husika katika maisha ya nje ya wale waliovutwa kuona. So wana wa Israeli walipoona kazi kubwa ya wokovu ambayo Mungu alifanya dhidi ya majeshi ya Misri chini ya uongozi wa mlinzi ukutani Musa, wakabadilika katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika tabia na mitazamo yao. Na jambo la pili, wakamwabudu Mungu. Na jambo la tatu, wakamwamini Mungu. Maana by beholding you become changed. Mama Ellen G. White anasema kwa njia ya kuona, kwa njia ya kutazama twapata kubadilishwa. Hallelujah. By beholding you become changed. Kama huwezi kuona, kama huwezi kuona, hauwezi kubadilika. Maana falsafa ya nguvu ya badiliko katika maisha ya mwanadamu yanategemeana na uwezo wa kuona, the power to see. Lakini katika chanzo kimoja cha TBC, runinga yetu ya taifa, kuna kipindi kimoja ambacho wanapenda kukifuatilia, kinajulikana kama Tunatekeleza, kinachoeleza mipango ambayo serikali ya awamu ya tano tangu ilipoingia madarakani mpaka sasa imefanya kitu gani. Na kwa kipindi hiki kuna maneno yafuatayo ambayo tunaita business slogan, maneno yanayotambulisha watu ambao wanafanya kazi katika jamii fulani na vile wanavyoweza kuwavuta watu. Na kipindi hiki cha Tunatekeleza ndani ya runinga ya TBC wana moto unaosema kwetu sisi kuona ni kufanyaje? Ni kuamini. Kuona ni kuamini.
Tuambie MLINZI UKUTANI, ndio somo la leo. Tuambie mlinzi ukutani. Hivyo maneno ya Musa nabii katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 fungu la 13 fungu mama, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, hayaishii tu katika kulifunua agano la milele la ulinzi na wokovu la Mungu kwa watu wake, bali pia humleta Musa katika mizani ya uongozi na usimamizi wenye kujitoa kikamilifu katika kuhudumia umma wake. Na kwa jinsi hiyo, wataalamu wa masuala ya lugha na falsafa ya utawala na uongozi anasema Nabii Musa alayhi salam alifanya kazi kuu mbili. Fungu la kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya 31 inamfunua Musa kama mlinzi juu ya kuta za Yerusalemu na kama mlinzi ndani ya nyumba ya Mungu katika dhana kuu mbili. Dhana ya kwanza, Moses is justified as the servant leader, na huyu ni mtumishi anayejitoa kwa ajili ya zizi, kwa ajili ya kundi, na the servant leadership role inafunuliwa katika kazi ya utendaji kazi wake, pamoja na kuwalinda watu wake dhidi ya mashambulizi ya adui, pamoja na kazi yake, yani the protective leadership role. So Musa anafunuliwa katika mambo haya mawili. Kazi ya kwanza, yeye ni mhudumu aliyejitoa muhanga kwa ajili ya kuwalinda watu wake dhidi ya mashambulizi ya adui, maana yeye ni mlinzi ukutani, yeye ni mlinzi katika nyumba ya Mungu, anafanya kazi pamoja na Mungu. Lakini sehemu ya pili, anafanya kazi ya kuliokoa kundi lake dhidi ya kazi mbovu za kuumiza za shetani. Lakini kwa nini somo hili la tuambie yeye mlinzi ukutani ni la muhimu katika sehemu ya kwanza? Kwa nini ni la muhimu katika kitabu kile cha Yeremia? Wale ambao wanaandika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza fungu la 7 na la 8, alafu utaruka utaenda fungu la 18 na la 19. Pata muda wa kutunza kumbukumbu hizi. Somo linasema tuambie mlinzi ukutani. Leo Mungu anahitaji kutuambia jambo gani? Na fuatilia mpaka mwisho. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya 7 na ya 8, alafu utaruka kwenda fungu la 18 na la 19. Nitasoma katika toleo la New King James Version. Nabii wa Mungu Yeremia anaanza kwa maneno yafuatayo: lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni nani? Ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Fungu la 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi Mungu ni pamoja nawe nikufanyaje? Nikuokoe, asema nani? Asema Bwana. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye nini? Wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watafanyaje? Watapigana nawe, lakini hawatafanyaje? Hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikufanyaje? Ili nikuokoe. So kazi ya kuwa mlinzi ukutani si kazi rahisi, si kazi ya lelemama. Inakusanya vivuli kwanza vya chuki, inakusanya vivuli pili vya kusalitiwa, inakusanya vivuli vya kufungwa na kuumizwa. Na kama Mungu asingeweza kupanda roho hii ya ujasiri katika mioyo ya walinzi ukutani, wewe unayenisikiliza na kutafuta kupata faraja toka katika madhabahu tukufu za Mungu, ungelipotelea mbali. Na wengi hata sasa wamekwisha anza kupotea, maana walinzi wao hawaifanyi kazi iliyokusudiwa. Na hebu tujiulize swali la msingi, swali la msingi la kujifunza. What is the price to be paid for one being a watchman on the wall? Je, ni gharama kiasi gani yapaswa kulipwa kwa ajili ya mtu mmoja kuwa mlinzi ukutani? What is the price to be paid for one being a watchman on the wall? Katika Biblia moja ijulikanayo kama Life Application Study Bible, Life Application Study Bible, toleo la New Living Translation. Haya ni machapisho ya Biblia na inajulikana kama New Living Translation. Waandishi au wachapishaji wakiwa ni wale kina Tyndale House Foundation, chapisho la mwaka 1988 mpaka 2007. Na hapa anatoa ufafanuzi juu ya kitabu tutoka kusoma cha Yeremia sura ya kwanza fungu la 7, la 8, la 18 na la 19. Wanatupa maelezo zaidi ya ufafanuzi ni kiasi gani gharama inaweza kukukuta wewe au mimi, kila mmoja kwa sehemu yake, katika tangazo la kuitwa kwa walinzi ukutani, ili watu wa Mungu walioko chini wasioweza kuona hatari zinazokuja duniani waweze kuokolewa na kulindwa. Anasema hivi mwandishi huyu, mara nyingi watu hujikuta wakikabiliana na changamoto nyingi mpya kwa sababu ya kukosa kwao hali ya kujiamini, huku wakidhani kwamba wametindikiwa nguvu itendayo kazi ndani yao, mafunzo au uzoefu wa kina maishani mwao. Mafunzo au uzoefu wa Yeremia alijidhania mwenyewe ya kuwa yu mtoto sana, he was too young to be a watchman on the wall. Alidhani kwamba yeye ni mdogo sana atafaye kuwa mlinzi ukutani, na asiyekuwa na uzoefu hata aweze kufaa kuwa nabii wa Mungu kwa mataifa. Lakini hata hivyo bado Mungu aliahidi kuwa pamoja naye. Hatupaswi kamwe kuruhusu hisia za kujiona wanyonge na tusiostahili kutuzuia katika kumtii Mungu wetu, maana yeye daima atakuwa pamoja nasi. Haleluya! Ikiwa Mungu amekupa agizo, ikiwa Mungu amekupa agizo la kuifanya kazi yake, yeye mwenyewe atakupatia yote unayohitaji ili kuifanya na kuimaliza kazi. Haleluya! Anasema hivi, Mungu aliahidi kuwa pamoja naye Yeremia na kumtunza, lakini si kwa kumnasua mbali na majanga yazongayo kwa upesi. Mungu hakumnusuru hata asipelekwe gerezani, uhamishoni au kukabiliana na shutuma pamoja na matusi. Mungu katu hatuondoshei hali ya kukabiliana na dhoruba za kimaisha, bali hutupitisha ndani yake na kutuokoa. Haleluya! So katika kazi ya kuwa mlinzi ukutani ina gharama. Ni kweli utapitia maisha ya kuumiza, lakini Mungu amesema nitakuwa pamoja nawe katikati ya changamoto unayopitia. Hajasema ya kwamba hautapita katika maji yagharikishayo, ila amesema maji hayatafanyaje? Mito ya maji hayatafanyaje? Hayatakugharikisha. Mungu hajatuahidi ya kwamba hatupita katika matanuru ya moto. Hajawahi kusema, ila amesema moto hautafanyaje? Hautakuunguza. Na kwa jinsi hiyo inagharimu kuwa mlinzi ukutani. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 aya ya kwanza mpaka 4, neno la Mwenyezi Mungu linasema mambo yafuatayo tunapozidi kwenda ndani zaidi. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe namna gani? Iwe wazi sana katika nini? Katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii ambayo katika kitabu cha Habakuki sura ya kwanza fungu la 17 inazungumzia kuangamizwa kwa taifa la Babeli, ambayo ilikuwa ni kivuli cha kuangamizwa kwa ulimwengu tulionao katika siku za usoni. Anasema bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Ambao wanatazama ulimwengu katika ramani ya unabii, Kubaliana na mimi na neno la Mungu ya kwamba imewapasa watu wa Mungu kuishi kwa imani badala ya kuishi kwa matangazo ya wakuu wa masinagogi pamoja na viongozi wa kiserikali. Tunapokuja katika swala la imani, imewapasa watu wao kukisikiza chanzo chenye nguvu cha imani yao ambayo ni Biblia. Kwa imani, maana ulimwengu wetu umegawanyika. Lakini fungu la kitabu cha Habakuki sura ya pili, Pastor, tumeelewa kichwa cha somo kinasema tuambie mlinzi ukutani. Mlinzi anataka kutuambia nini? Na ili kuweza kuelewana na kurasa zinazofuata katika somo hili la tuambie mlinzi ukutani katika kitabu cha Habakuki sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 4, kuna mambo gani ya msingi kama wanafunzi wa Biblia tunahitaji kuyaelewa kwanza kabla tujaenda katika kina cha somo la leo? Katika sehemu ya kwanza tuambie mlinzi ukutani. Well, ili kupeleka mahali hapo, jiulize swali hili zuri la wanazuoni katika fungu hili la kitabu cha Habakuki sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 4 inazalisha swali lifuatalo. Jambo la kwanza lazima tujiulize, what are the grand ideals and most important key questions raised by the prophet in connection to what is happening to our present world today? Je, katika kitabu cha Habakuki ni mawazo gani nguli ya msingi pamoja na maswali yawezayo kupatia nuru angavu yanayoibuliwa na nabii tukifanya ulinganisho na kile kinachotokea leo duniani? Na kile kinachotokea leo duniani. What are the grand ideals? Ni mawazo gani pevu yanayofunuliwa? What are the most important key questions? Ni maswali gani nguli yanayoibuliwa na tunawezaje kuoanisha maswali hayo na kile kinachoendelea katika sayari yetu dunia ya leo? Kimsingi, kitabu cha Habakuki sura ya pili, kitabu hiki daima hutunza kumbukumbu ya majibu ya Mungu dhidi ya maswali ya Habakuki nabii mawili makuu. Unaposoma kitabu cha Habakuki sura ya pili aya ya kwanza, na ukipenda unaweza kuanzia ile sura ya kwanza, nabii Habakuki alijenga maswali makuu mawili kwa Mungu, maswali ambayo hata wewe unaweza ukajiuliza kwayo unapotazama vivuli vya hofu vinavyozidi kutanda juu ya sayari dunia, uovu unavyozidi kutaradadi, watu wanavyozidi kuweweseka. Je, hata lini uovu huu utaendelea kutamalaki? Huenda ikawa ni swali lako. Swali la kwanza, mwandishi anamfunua Habakuki katika swali lifuatalo: how long will evil prevail? Time factor, muda ambao kwao utaamua miisho na mustakabali wa ulimwengu. Kwa swali la kwanza la Habakuki analouliza hata lini, linadili na masuala ya muda. Na katika sehemu ya pili ya somo hili tuambie mlinzi, tutakwenda kutazama, je, katika vivuli vya ramani ya roho ya unabii pamoja na Biblia, ulimwengu wetu uko wapi kwa habari ya muda na haya tunayoyaona? Je, tunaweza tukajiepusha nayo au hatuna uwezo wa kujinasua mbali nayo? Time factor, jambo la kwanza. Na swali la pili ambalo nabii anauliza katika kitabu cha Habakuki sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 4, anasema why was Babylon chosen to punish Judah? Kwa nini taifa la Babeli, taifa la watu wasiomjua Mungu, Mungu alitumie kama fimbo ya kuangamiza watu wa Mungu? Katika lecture ambayo tulikutana mara ya mwisho, kama niliwaambia, ugonjwa ambao tunaupitia sasa haukuletwa na Mungu. The question is, who brought it? Nani aliyeuleta? Na kama huyo aliyeuleta tunaweza tukamtazama na tukamjua, kwa nini aulete na kwa nini Mungu aruhusu ugonjwa huo kutaradadi juu ya uso wa nchi? Tuambie mlinzi ukutani. Tuambie mlinzi ukutani. Katika maswali haya Mungu anajibu mambo yafuatayo. Kisha Mungu akasema kwamba hukumu ijapokawia, hukumu ijapokawia haina budi kuja. Japo Mungu alilitumia taifa la Babeli kuwaadhibu watu wa Yuda, bado alijua fika dhambi na uovu wa Babeli na vile atakavyolihukumu Hata hivyo, uovu pamoja na hali ya uwepo wa vitendo vya uvunjifu wa haki za watu, yani evil and injustice, huonekana kushamiri katika ulimwengu wetu wa leo. Kama ilivyokuwa kwa Habakuki, ndivyo tulivyo Wakristo wengi leo, tukiugua mioyoni na kukata tamaa, tukilizwa na kuona hasira mioyoni mwetu kwa matendo mabovu tuyaonayo na kuendelea juu ya uso wa nchi. Bado jibu la Mungu linabaki kama kwa Habakuki alivyojibiwa, ya kwamba hukumu ya Mungu inakuja. Tuambie mlinzi ukutani. Lakini Mama Ellen G. White anasema nini? Mama Ellen G. White anatuambia nini katika somo la leo? Tuambie mlinzi ukutani, sehemu ya kwanza. Mungu anaenda kutazamisha jambo gani? Katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa, Testimonies for the Church, gombo la 5, kurasa 516. Nabii wa Mungu Ellen G. White katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, kurasa wa 516, anasema hivi: hebu walinzi na wapaze sauti zao. Hebu walinzi na wapaze sauti zao na kutoa ujumbe huu ambao ndio ukweli wa leo, the present truth. Hebu na tuwaoneshe watu mahali tulipofikia katika historia. So kazi ya mlinzi ukutani, kazi ya mlinzi ndani ya nyumba ya Mungu ni kuwaonesha watu kwa kupaza sauti zao wapi tulipofikia na historia ya unabii inaeleza nini. Asubuhi tuliona kile ambacho Mama Ellen G. White amekisema, na katika ulimwengu wa wanazuoni tungeliita kama provocative statement. Ni sentensi ambayo ameijenga ya hoja ya kuweza kuibua mawazo na fikra zaidi ya moja. Katika maneno aliyosema ya kwamba wale wote wanaoshindwa kujifunza kitabu cha Mungu imewapasa kujifunza kitabu hiko hiko katika historia. So kama Biblia ni kitabu kilichosheheni historia, basi Mama Ellen G. White yuko sahihi, maana anasema the Bible is the book of history and that history is revealed through the spirit of prophecy. Ya kwamba Biblia ni kitabu kilichosheheni matukio ya kihistoria na historia hiyo inafunuliwa na kufanywa kuwa wazi ili kila apataye kuisoma aweze kuisoma kama maji katika ramani ya unabii, vitabu ambavyo kwanza vimesheheni historia ya matukio ambayo leo yanaendelea katika ulimwengu wetu. So walinzi wana kazi ya kupaza sauti zao na kutoa ujumbe huu ambao ndio ukweli wa leo. Hebu na tuwaoneshe watu mahali tulipofikia katika historia ya unabii wa neno la Mungu. Swali la msingi ni hili: kwa nini Mungu aliye Bwana, Baba na rafiki kwako na kwangu alitaka sana jambo hili nyeti kutoka kwa watumishi wake walio waaminifu, wale ambao wameitwa kuwa walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, juu ya kuta za mji wa Yerusalemu, juu ndani ya nyumba ya Mungu? Kwa nini Mungu alihitaji watu hao waweze kupaza sauti zao na kutoa ujumbe huu ambao ndio ukweli wa leo na kuwaonesha watu mahali tulipofikia katika historia ya unabii? Kwa nini Mungu atake jambo hili? Kwa nini Mungu atake jambo hili? Katika mashafu ya Biblia, katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 aya 15 mpaka ya 18, inaeleza mambo kadhaa ya msingi ambayo kwa tutakwenda kutazama, pamoja na kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 45 mpaka 46. Kitabu cha Yeremia, wale ambao wanaandika na kujihifadhia kumbukumbu, cha Yeremia 3 fungu la 15 mpaka 18 na kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 45 mpaka 46. Wewe mgeni ambaye uko mahali hapa na mwenyeji, kwa nini Mungu wako na Mungu wangu aliye Bwana kwako na kwangu, aliye Baba na rafiki yetu, alitaka sana walinzi wanaosimama katika kuta za mji pamoja na wale waliopewa idhini ya kusimamia nyumba ya Mungu kuweza kupaza sauti zao? Kitabu cha Yeremia sura ya 3 aya 15, nabii wa Mungu anaanza kwa maneno haya: nami nitawapa ninyi. Who speaks there? Nani anayezungumza? Mungu mwenyewe. God speaks.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao nini? Moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na nini? Na ufahamu. Na neno hilo wachungaji, neno hilo wachungaji lina maana gani? Lina maana gani? Neno wachungaji linatafsiriwa katika lugha mbili, lugha ya Kilatini na lugha ya Kiarabu kama poimen. Na neno hilo poimen linabeba tafsiri kuu kadhaa. Tafsiri ya kwanza ya neno hilo poimen kwa Kiingereza kama mchungaji, kwa Kiswahili mchungaji linatafsiriwa, lina maana zifuatazo. Tafsiri ya kwanza, neno hilo mchungaji au poimen linawakilisha mlinzi. Jambo la kwanza ni mlinzi. Mtu aliye mlinzi anatambulikana kwa jina la nini? La poimen. Na tutakwenda kuona nature, mazingira ya huyu mtu kuwa mlinzi. Sio mlinzi katika nyumba za watu. Tafsiri ya pili ya neno hilo mchungaji linawakilisha kuwa mlishaji. Mlishaji, mtu anayelisha mifugo chakula kwa wakati. Na jambo la tatu linawakilisha kiongozi. So dhana hizi kuu tatu. Jambo la kwanza, mwangalizi, the watchtower or watchman. Tafsiri ya pili ni mlisha, mtu anayewapa watu chakula kwa wakati. Na jambo la tatu ni kiongozi. So sisi kama kanisa, kama jumuiya, tu viongozi wa vipofu. Lakini pia kama mtu mmoja mmoja katika falsafa ya dhana ya uongozi, kila mmoja ameitwa kuwa mlinzi ukutani, na kazi ya mlinzi ni kupaza sauti na kuwaeleza watu leo wapi tulipofikia kupitia neno la Mungu. So nami nitawapa ninyi wachungaji, walinzi, viongozi, watu watakaowalisha ninyi. Siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni, wala hawatalikumbuka, wala hawatalizuru, wala hayatafanyika hayo tena. Wakati ule watauita Yerusalemu kiti cha enzi cha Bwana, na mataifa yote watakusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana, wala hawatakwenda tena kwa ukaidi wa moyo mbaya. Siku zile nyumba ya Yuda watakwenda pamoja na nyumba ya Israeli, na watakuja pamoja kutoka nchi ya kaskazini, yaani Babeli, mpaka nchi ile niliyowapa baba zenu iwe urithi. So ahadi ya kuingia katika mji wa ahadi ambao Mungu ametuahidia haiwezi kawa halisi, amini na kweli, ikiwa watu waliokusudiwa kuingia huo mji hawatakuwa na walinzi ukutani au ndani ya nyumba saba wanaokuwa na ujasiri na uwezo wa kupaza sauti zao. Na sijajua kanisa hili na mtaa wa Mzambarauni mnahitaji walinzi wa namna gani? Nahitaji walinzi watakao wapendeza mioyo yenu au walinzi watakaoipendeza moyo wa Mungu, ambao katika hao watawalisha ninyi chakula cha maarifa na ufahamu, ili uweze kujua yale yanayotokea duniani na kufanya maamuzi yenye tija katika safari ya kuchukulia wokovu wako. Katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 45 mpaka 46, neno la Mwenyezi Mungu katika Agano Jipya linasema, ni nani basi yule mtumwa namna gani? Mwaminifu, mwenye nini? Mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nini? Juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya namna gani? Akifanya hivyo. Tunaishi katika nyakati za hatari, nyakati mbovu kabisa. Katika maisha yangu ya utume sikuwahi hata siku moja kuwaelekeza watu kunitazama mimi, isipokuwa kuitazama ile huduma na kuniombea ili niweze kusimama na kuwapatia chakula chenu kwa wakati. Okay, kama hivyo ndivyo ilivyo kazi ya mlinzi ukutani, ima katika lugha ya Kiingereza the watchman or the watchtower, au ni watu wanaoingia katika nyumba hii. Najua wako wageni ambao wamepata fursa kuabudu pamoja nasi, wanahitaji kupewa chakula chao kwa wakati. Wako wenyeji ambao wanajibeba kwa dhana za uzao na wanahitaji kupata chakula kwa wakati, na kazi hiyo ya kutoa chakula ni kazi ya mlinzi ukutani. Now the question is, What shall be the position of every church member today? Nini sehemu ya mshiriki? Wewe unayemsikiza, wewe unaandika takwimu hizi za namna ya kuelewana fungu ama somo la leo linalosema tuambie, mlinzi ukutani, what is your special role? Kazi yako maalum ni ipi? Kwa nini ni muhimu kupokea vipawa hivi? Asante Yesu kwa baraka wa mvua njema. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 605, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 605, kile cha Kiingereza The Great Controversy, page 605, tolewa mwaka 1911. What is your position? What is your role to be played? Wewe una kazi gani ya kufanya unapokutana na Mungu katika huduma ya mlinzi aliyesimama ukutani na kupatia chakula chako kwa wakati? Anasema hivi Ellen G. White, kila mmoja hana budi kupata nuru ya kutosha ili kufanya uamuzi kwa akili. Haleluya. Kila mmoja. Mzee Kono, unanisikia? Anasema hivi, kila mmoja. Kama ungelisoma katika shule nilizosoma mimi, kimombo chake ungesema to every single sausage. Kila mmoja hana budi kupata nuru ya kutosha ili kufanya uamuzi kwa akili. Maana tunaishi katika nyakati za hatari na kila mmoja wetu anahitajika kufanya maamuzi. Na somo linasema tuambie mlinzi ukutani, wala usio na pressure. Hiyo mvua inapita, tega sikio kunisikiza. Tuambie mlinzi ukutani, tuambie mlinzi ukutani. Biblia inarekodi maswali makuu mawili ya msingi kwa wanafunzi wa Yesu dhidi ya Bwana wao. Na katika maswali haya ndio tunayokwenda nayo katika kumalizia sehemu ya kwanza ya somo la leo linalosema tuambie mlinzi ukutani. Na ninashangaa sana, sijui kama nyinyi pia huwa mnajiuliza maswali haya mawili. Biblia katika kurasa zake za Agano Jipya inajitunzia visa kadhaa vya maswali magumu ambayo kwayo majibu yake yalitoa dira kamili ya nini maana ya kuwa Mkristo mwenye nguvu pamoja na mustakabali wa ulimwengu tulionao leo. Tell us, O watchman on the wall. Tuambie mlinzi ukutani. Na maswali haya sijui, lakini huenda leo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu tunaweza tukayauliza. Katika kitabu cha kwanza ni kitabu cha Mathayo sura ya 19 aya 27 mpaka ya 30. Katika fungu hili yako maswali yanayoulizwa mahali hapo. Alafu tutakwenda pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la kwanza mpaka la 8. Two great questions. Maswali ambayo Nabii Habakuki aliyauliza, lakini pia katika kanisa la Agano la Kale na Agano Jipya wanafunzi wa Yesu wanauliza maswali makuu mawili katika usomaji wangu ambao nimepata kukutana nao katika Agano Jipya. Anasema hivi swali la kwanza, kitabu cha Mathayo sura ya 19 aya 27 fungu la 27 mpaka la 30. Tuambie mlinzi ukutani, ndio somo la leo. Anasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? That was a very clever question. It was a question of interest. Ni swali la kimaslahi. Tumeacha vyote, tumeamua kukufuata wewe Rabbi Isa ama Yesu Kristo. What shall we be benefited from you? What kind of payoff shall we receive by being with you? Tutapata nini? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 10 na nini? 12, mkiwahukumu kabila 12 za nini? Za Israeli. So faida ya kwanza ya kuwa Mkristo mwenye nguvu ni kuwa nani? Kuwa mhukumu. You shall be a judge. Yesu atakapokuja mara ya pili, maana Habakuki aliuliza, je, mambo haya Watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara ngapi? Mara 100 na kurithi uzima wa nini? Wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa namna gani? Watakuwa wa kwanza. So kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia, watu wa Mungu ni lazima kwanza waonje kipawa cha mafanikio ya maisha ya kimwili ili waweze kuifanya kazi ya Mungu ya ujenzi wa ufalme wake ambao unahitaji vitu vya mwilini. Na Paulo anasema ikiwa sisi tunawafaidia ninyi kwa vitu vya wapi? Vya rohoni, vitu vya rohoni, vitu vya rohoni. Je, ni ajabu sisi wachungaji au walinzi katika kuta za mji wa Sayuni kufaidiwa na vitu vyenu vya mwilini? Point namba 2. Kwa nini vitu ni vya muhimu kupewa? Nini ulikuwa msingi mkuu usiobadilika wa matumizi makuu maalum ya vipawa hivi na karama hii ya Mungu kwa watu wake? Tunapokwenda kumalizia somo la leo linalosema tuambie mlinzi ukutani, katika kitabu cha Evangelism ukurasa 19, Mama Ellen G. White anasema, from town to town, from city to city, from country to country, the warning message is to be proclaimed, not with outward display, but in the power of the Spirit by men of faith. Kuanzia mji mdogo mmoja kwenda mwingine, toka jiji moja hata jingine, toka nchi moja kwenda nyingine, ujumbe wa maonyo hauna budi kutangazwa na kuhubiriwa, si kwa mapambo ya utu wa nje, bali katika nguvu na uweza wa Roho, kwa njia ya watu wenye imani thabiti itendayo kazi. So makusudi ya vipawa hivyo ni kuifanya kazi ya Mungu. Lakini katika kitabu kile cha Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 7, ukurasa 105, Mama Ellen G. White anasema kusudi la kwanza la swali la wanafunzi la Mungu kutubariki katika vitu vya mwilini, anasema watu wale ambao huibeba ishara na alama ya jina lake hawana budi kuanzisha na kujenga makanisa pamoja na taasisi mbalimbali ili kuwa kama ukumbusho mbele zake. Tuambie mlinzi ukutani, Mungu anasema nini? Swali la kwanza likajibiwa. You have to receive the things of the flesh. Mambo ya kimwili, vipawa hivyo, ili uweze kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, kupeleka habari njema. Jambo la pili ni kujenga makanisa, kujenga taasisi. Na unapotazama katika paa ile, unaweza ukashuhudia kile ambacho nabii wa Mungu anakisema. Ni wale ambao ni watoto wa Gongo la Mboto wanabana na mimi na pia katika kazi ya ujenzi wa nyumba ya Mungu pale walipo. Swali la pili la mwisho ambalo tunakwenda nalo katika Mathayo sura ya 24 aya ya kwanza mpaka ya 8, anasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na swali ni hili, fungu la 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake Yesu wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa namna gani? Lini? Nayo ni nini dalili ya kuja namna gani kwako na ya mwisho wa nini? Mwisho wa dunia. Very clever question. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwafanyaje? Asiwadanganye. Now what shall be the first sign of the second advent of Jesus Christ? Nini itakayokuwa alama na dalili ya kwanza kabisa ya marejeo ya mara ya pili yaliyo karibu ya Yesu Kristo? Itakuwa ni nini? Madanganyo, deception. So ni kazi ya mlinzi. Mzee Mkoi, ni kazi yako kama mlinzi kuyafumbua macho ya watu hawa kuitazama na kuiona ile njia. Sehemu ya pili, huu ni mwanzo. Sehemu ya pili, lakini vyovyote vile utakavyoweza kutunza hiyo kumbukumbu, Ima kwa kurekodi au kufanyaje, I don't know. The Holy Spirit shall lead me. Roho Mtakatifu ataniongoza vile utakavyoweza kutunza kumbukumbu katika sehemu ya pili. It's very strange. Anasema hivi, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msifanyaje? Msitishwe, do not be dismayed, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho namna gani? Bado kutakuwako na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo ndiyo mwanzo wa nini? Mwanzo wa utungu. Na katika unabii mzee Mtaki, unabii umegawanyika katika makundi matatu ya msingi. Tunao unabii wa masharti, conditional prophecy. Na unabii wa masharti, jambo moja haliwezi kutokea isipokuwa kwanza jambo moja limefanyika ili kutangulia. Ikiwa Mungu alinena ya kwamba utakufa na baadaye akakwambia rekebisha mambo ya nyumba yako kisha uweze kuokolewa, aina hiyo ya unabii inajulikana kama unabii wa masharti, the conditional prophecy. Huo uko ndani ya uwezo wako, ombeni. Maana Biblia inasema yeye afichaye dhambi zake hatafanyaje? Hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atafanyaje? That is conditional prophecy. Aina ya pili ya unabii ni unabii wa kimatukio, apocalyptic prophecy. Whether you like or not, upende ama usipende, matukio haya lazima yafanyaje? Yaje. Na watu wengi katika hali ya sasa nayokwenda walianza kufikiri ya kwamba mwisho umekuja. No, bado. Bado. Huo ni mwanzo tu wa utungu. Hebu twende tukimbie tumalizie hapa. Twende tukimbie tumalizie sehemu yetu nzuri. Nataka twende katika kina. Kama unabii huu apocalyptic prophecy ndio tunao, ndio uliopo sasa katika ramani ya unabii, matukio kutokea, nani atakayekuwa analeta matukio na nini kusudi la matukio haya? Ikiwa Mungu anaruhusu, je, nini makusudi? Mama Ellen G. White katika kitabu kile cha Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 268, wale ambao wanaandika vitabu vya Kiingereza, ni kitabu cha Kiingereza hicho, ni Testimonies for the Church, volume 1, page 268. Mwandishi ni Ellen G. White. Sikia anachokisema. Na alionyesha wakazi wa dunia wakiwa katika bonde kuu la hofu na machafuko. Na alionyesha wakazi wa dunia wakiwa katika bonde kuu la hofu na machafuko, vita, umwagaji damu, uhaba wa mahitaji ya msingi maishani, yani kwa Kiingereza the privation, dhiki, njaa pamoja na majanga ya magonjwa ya kutisha na kuogofya yalionekana kutapakaa na kutanda katika nchi. Nami nikavutwa ili kutazama, kisha nikaona, tazama, palikuwa na muda mchache wa amani. There seemed to be a little time of peace. Mara baada ya magonjwa kukaonekana muda namna gani? Mchache wa amani. Na hata sasa ulimwengu tuliokuwa nao katika swala la corona, ndio tunakwenda ndani zaidi tupate kuona the world shall receive a little time of peace. Kwa nini Mungu ameamua kutoziachilia zile pepo nne? Ni kwa sababu mlinzi ukutani, mlinzi ukutani, mlinzi ukutani, unatakiwa kupaza sauti zako kuwahubiri watu wapi tulipo na kuwapelekea ujumbe wa maonyo wa kweli ya leo. Kisha nikaona, tazama, palikuwa na muda mchache wa amani. Kwa mara nyingine tena wakazi wa dunia wakaletwa mbele za macho yangu, na tazama, kila kitu kilikuwa katika mkanganyiko mkuu, yani the utmost confusion. Visa vya majanga ya machafuko ya kisiasa, vita, umwagikaji wa damu, baa la njaa pamoja na magonjwa hatari yaambukizayo yenye kusambaa na kuua makundi ya watu kwa mara moja viliendelea kwa kasi mahali pote duniani. Mataifa mengine yalionekana kujikita vikamilifu katika vita na machafuko haya. Vita vikaleta shinikizo la baa la njaa, dhiki pamoja na mauaji vikasababisha mlipuko wa maradhi, na kisha mioyo ya watu ikaugua na kuzimia kwa hofu.
Huku akitafuta kujua ni mambo gani mengine yatakayofuata na kuupiga ulimwengu. Sasa hebu angalia kitu kidogo hapa. We have two nations. Mzee Mtaki. Yako mataifa mawili. Taifa la kwanza linalotajwa Nabii White, Ellen G. White anasema mataifa mengine, na anapotumia neno mataifa mengine anazungumzia mataifa yale ambayo yanakana si tu uwepo bali pia na kazi na nguvu za nani? Za Mungu katika maisha yao. Na taifa la pili ni katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 9. Sasa hebu angalia mataifa haya mawili, na wewe unaweza ukawa miongoni mwa raia wa mataifa hayo makuu mawili. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 fungu la 9 anasema ninyi ni mzao namna gani? Mteule. Ukuhani wa nini? Wa kifalme. Taifa namna gani? Takatifu. Watu wa miliki ya nani? Ya Mungu. Mpate kufanyaje? Kuzitangaza fadhili za nani? Yeye aliyewaita mtoke wapi? Ili kuingia katika nini? So these are the watchmen. Hawa ni walinzi, kundi la kwanza, taifa la walinzi ukutani. Na taifa hili nabii hakuliona likihangaika, likipigana dhidi ya kile ambacho kinaelezwa katika kitabu hicho. Hebu tuangalie kwa nini hawakuonekana kupigana. Kwa nini hawakuonekana kupigana Jacob? Kwa nini hawakuonekana kupigana? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 fungu la 14 na la 15. Kwa nini hawakuonekana kujisumbua na mambo haya isipokuwa kuhubiri habari njema za wokovu, na hasa katika tukio la ugonjwa? Nataka tuangalie kipengele cha ugonjwa, magonjwa haya ya kusambaa na kuwa kwa kasi. Je, nabii alipoyaona watu wa Mungu walikuwa katika hali gani? Katika fungu la 14 sura ya 7 Taurati inasema hivi, utabarikiwa kuliko mataifa namna gani yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa nini? Wa mifugo. Fungu la 15, na Bwana atafanyaje? Atakuondolea namna gani? Ugonjwa kidogo. Amesema ugonjwa kidogo, amesema ugonjwa namna gani? Wote, wala hata tia nini juu yako maradhi yote mabaya uyajuayo ya wapi? Ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakufanyayo. Do you remember the spirit of Egypt? Unaikumbuka roho ya Misri ilisemaje? Mungu ni nani hata niwape Israeli nini? Ruhusa. Mimi simjui nani. Na swali la kwanza la Debora ambalo aliuliza katika shule ya Sabato, ninawezaje kumsaidia mtu kuelewa juu ya dhana ya fundisho la Biblia la uumbaji kwa wale wasioamini juu ya uwezo wa Mungu katika kuumba na kufanya maagano? Anasema those people who do not believe in the power of the Holy Ghost, they shall suffer consequences from the stroke of death. Wale watu wasioamini juu ya uwepo wa nguvu za Mungu katika kuumba na kuokoa watakutana na mapigo ya nguvu za kuzimu katika magonjwa haya. But the holy nation, taifa takatifu ambalo ni mimi na wewe, Mwenyezi Mungu anasema sitaweka magonjwa juu yako, sitakupiga kwa magonjwa wala vifo katika maisha yako na familia yako, na yale magonjwa nitaweka kwa mataifa ya watu gani? Ya Misri. Hebu to prove all things. Let us prove all things. Let us prove all things. Ugonjwa huu unatuelekeza wapi? Nabii alipoona akuutaja kwa jina lake, lakini leo katika ulimwengu wetu wa leo unaeleza mambo kadhaa. Katika chanzo kimoja kinachojulikana kama www.brelbet.com/health2020 0409, kwa maana mwezi wa 4 tarehe 9, ni chanzo cha Kijesuit cha Roma yenyewe, ni chanzo cha habari cha Roma. Na hapa ananukuliwa Papa Francis wakati wa tarehe hiyo, tarehe 9 mwezi wa 4, corona, kirusi hiki kilipokuwa kimeshika hatamu. Sikiza anachokisema. Pope Francis says pandemic is nature's response to human inaction over climate change.
Na hapa ninasoma Papa Francis asema, tafsiri ya hicho kichwa cha habari nilichokisoma kwa Kiingereza. Papa Francis asema yeye anaamini ugonjwa hatari unaosambaa na kuua kwa kasi wa kirusi cha korona toka China bila shaka ni majibu ya mazingira asilia kwa jamii ya wanadamu kwa kushindwa kwao kupaza sauti juu ya majanga ya kijiografia, yani spatial catastrophes, yanayoendelea kutukia kila uchwao, ambao chanzo ni wao, na hivyo kupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi. Akiwa ameulizwa na mwandishi nguli wa shirika la habari la BBC Bwana Austin Ivereigh ikiwa janga la COVID-19 ni fursa ya pekee kwa ajili ya mchakato wa mabadiliko ya mfumo mpya wa kimahusiano kati ya viumbe na mazingira yanayowazunguka, yani ecological conversion. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki alithibitisha imani yake kwa msisitizo kuwa ni jamii ya wanadamu ndiyo ambayo imeyachokoza mazingira asilia kwa kushindwa kuchukua hatua za haraka za kuzuia janga la mabadiliko ya tabia ya nini? Tabia ya nchi. So who is exalted there? Nani anayeinuliwa? Ni mazingira. Mazingira yanainuliwa na yanachukua nafasi ya Mungu. Kwa tendo hilo la virusi vya korona kufanyaje? Kutapakaa. Ni kazi yako na kazi yangu. Hawasemi ya kwamba ni kazi ya dhambi ya nani? Ya mwanadamu iliyokithiri. Uovu unapokithiri, mambo huharibika. Je, yawezekana siku moja ulimwengu huu ulio chini ya mamlaka ya Shetani, yaani Mungu wa dunia hii, kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 fungu la 4, kuja kupata badiliko la kweli pamoja na amani kwa wakazi wake? Na je, kile ambacho Papa anakisema kina mustakabali gani kwa maisha yetu? Tasoma nukuu kadhaa kisha 7 kamili tutakuwa tunafunga. Na hapa namnukuu aliyewahi kuwa mwenyekiti, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aitwaye U Thant, ambaye ni mwanadiplomasia na raia wa nchi ya Burma mwaka 1961 mpaka mwaka 1971. Ndiye alikuwa kiongozi wa Umoja wa Mataifa, yani UN, na alifariki mwaka 1974 akiwa na miaka 65 kwa ugonjwa wa kansa ya mapafu, ya lung cancer. Na hii nimepata katika chanzo cha Umoja wa Mataifa wenyewe, yani www.uno.org.com. Je, nabii alichokiona na kile ambacho kinaendelea sasa, tunawezaje kupata usawa wa uelewa ili tuweze kuona kanisa lako kupitia viongozi wake, si kwa habari ya mfumo wa mafundisho yake, wanavyojitumbukiza katika dhambi ambayo kwayo itakuja kutushangaza kwa namna moja ama nyingine. Nimesema jambo la kwanza, barua yake ya kwanza imekwisha kufika. Sikiliza anachokisema. The world will not change and find peace if there is not a new education. Ulimwengu kamwe hauwezi kubadilika na kupata amani yake isipokuwa kwanza elimu mpya imefanyaje? Imepatikana. Nabii wa Mungu anasemaje? Mara baada ya hali hiyo ya mchafuko aliyouona, matukio haya ya kuumiza ya magonjwa yanayoweza kuua watu wengi kwa wakati mmoja yatakapokuwa yametaradadi, kisha kutakuwa na kipindi kifupi cha amani. There seemed to be a little time of peace, kipindi kidogo cha amani. Lakini huyo anasema dunia kama haiwezi kubadilika wala kupata amani isipokuwa kwanza elimu mpya imepandwa. Na hiyo elimu ni elimu gani? Well, Umoja wa Mataifa una malengo makuu matano ambayo katika wakati huo uliyakusudia kuyafanya. Na mambo hayo kanisa hili lako pia limekuwa mhanga kwa namna moja ama nyingine. Sikiza mambo matano ambayo nakusomea na utajiuliza, je, lipo jambo ambalo hata leo hii limeweza kuligawa kanisa kwa namna moja ama nyingine? Jambo la kwanza ni to merge God and nature, yaani kumsawazisha Mungu kuwa sawasawa na nini? Na mazingira. So badala ya watu kumwabudu Mungu wanaanza kuabudu nini? Mazingira na viumbe. Sawasawa na kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 21 mpaka 27. To merge God with nature. Kwa watu hawaamini juu ya uwepo wa Mungu, bali wanaamini juu ya uwepo wa nguvu za nini? Za asili. Angalia milima inayotunzwa kwa ajili ya ibada za kipagani. Angalia viumbe vinavyosulubiwa maeneo mahali.
Ni kwa sababu ya fundisho hili ambalo dini hiyo ya kipagani chini ya chombo cha Umoja wa Mataifa inakuja kupruni ulimwengu kwa taifa lile lisojali juu ya uwepo wa nguvu na Mungu mwenyewe. Tuambie mlinzi ukutani. Jambo la pili, to eradicate male and female distinction. Kwa kitaalamu the androgyny doctrine. Kuweka, kuondoa utofauti kati ya mtu mke na mtu namna gani? Mtu mume. Haki sawa. Je, katika kanisa letu tunalo fundisho linalokinzana kwa habari ya jambo hilo? Hatujawahi kuona makanisa yakigawanywa na washiriki wakipigana juu ya mwanamke kutopanda katika mimbari? All people are equal. In which sense? Awaeleze. Tutakwenda kujifunza baadaye. Jambo la tatu, usalama dhidi ya matumizi ya silaha zenye nguvu na kuangamiza. Jambo la nne, New World Order. Na jambo la tano, dini mpya ya ulimwengu ama Ukatoliki. Na katika sehemu hiyo, katika sehemu ya kwanza ya kumate God with nature, chanzo cha Majesty kinamalizia kwa kusema Trump warns US headed for very, very painful 2 weeks of coronavirus pandemic. Jambo hili litakuwa ni lenye kuumiza sana, anasema Trump. Ni majuma mawili yatakayogubikwa kwa uzoefu wenye maumivu makali. Naam, makali mno. Aliuambia mkutano wa waandishi wa habari wakiwa katika ikulu ya White House. Trump alielezea maambukizi ya janga la virusi vya corona, yani COVID-19, kama pigo, a plague. Ninataka kila raia wa taifa la Marekani kujiandaa vikamilifu kwa ajili ya siku hii ngumu ambazo zi mbele yetu. Na katika siku hii watatu hawa walikuwepo ambao shetani anawatumia kufanya mambo haya ambayo nabii aliyaona. Watu wa kwanza ni Trump mwenyewe, mtu wa pili ni makamu wa rais aitwaye Mike Pence pamoja na Daktari Anthony S. Fauci. Na huyu Fauci ni nani? Tunapomalizia hii nukuu yake, huyu Fauci ni nani na anasema nini? Katika chanzo cha Majesty anasema hivi: no doubt Trump will face surprise infectious disease outbreak. Bila shaka Trump atakabiliwa na ugonjwa wa kushangaza na kuogopesha wa virusi vinavyosambaa kwa haraka na kuangamiza mamilioni ya watu katika utawala wake. Maneno haya aliyasema lini? Aliyasema tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2017. Kirusi cha corona kimetoka mwaka gani? 2019 mwezi gani? Wa 12. Na huyu Daktari Anthony S. Fauci anatoa unabii tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2017 katika chuo cha Georgetown University ambacho ni chuo cha Majesty. Sikiza anachokisema. Anasema hivi, hakuna mashaka Donald J. Trump atakuja kukabiliwa na kupambana na maambukizi ya ugonjwa hatari na wenye kushangaza sana katika kipindi cha utawala wake na wenye kushangaza sana katika kipindi cha utawala wake. Kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, Fauci huku akitumika kuwa shauri jumla ya marais watano waliokwisha kupita kwenye masuala ya mapambano ya magonjwa dhidi ya afya ulimwenguni kote, dhidi ya magonjwa yaambukizayo na kuwa kwa haraka, yani a forum on pandemic, katika chuo cha Georgetown, Fauci alisema utawala wa Rais Trump si tu utakabiliwa na changamoto za hatari ya mashambulizi yanayoendelea sasa ya magonjwa ya virusi vya influenza pamoja na HIV, bali pia baa la ugonjwa wa ajabu, a surprise disease outbreak. Harakati za uzuiaji wa maambukizi ya ugonjwa huo utaanzia mashariki ya mbali, na hatua hiyo madhubuti humaanisha ushirikiano si tu kati ya taifa la Marekani na nchi zingine, bali pia kwa sekta zote za afya, zile zilizo za umma na binafsi. We will definitely get surprised in the next few years, he said. Ama kwa hakika tutashangazwa na kupigwa na bumbuazi katika miaka michache tu ifanyaje ijayo. So the devil controls the world. Shetani anatawala ulimwengu. Tuambie mlinzi, tuambie mlinzi. Na katika jambo hili, sehemu ya pili tutaanzia hapo kwenda.
Na uone kila ambacho the church, kanisa, inachojipanga kwacho kwa ajili ya mambo haya. Usalama wako na usalama wangu uko wapi? Where is your safety? Usalama wako na usalama wangu uko wapi? Tuambie mlinzi ukutani. Si rahisi kuwa mlinzi ukutani. Inagharimu huenda hata ajira niliyokuwa nayo. Inagharimu huenda hata ustawi wa afya niliyokuwa nayo, ama hali ya kukubalika. But God has put, Mungu ameweka msalaba wa kuwa mlinzi ukutani ili kukwambia wewe habari njema za matumaini na ufanye maamuzi yenye akili ya kuchagua ima kutembea na Mungu ama kutembea na jeshi la mwovu katika maisha ya wanadamu. Mwaita anamalizia kwa kusema hali ya mambo katika ulimwengu humaanisha kwamba nyakati za hatari zi machoni petu sasa. Vyombo vya habari vya magazeti yachapishayo kila uchao yamejazwa kwa viashiria vingi vya machafuko yatakayotokea katika siku za hivi karibuni, yenye kutisha na kuogofya. Matukio ya ugonjwa wa kutumia, matukio ya unyang'anyi wa kutumia mabavu yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Magomvi yamekuwa kitu cha kawaida kwa sasa. Wizi na mauaji ya kila aina hutendeka kila kona duniani kote. Watu waliomilikiwa na kupagawa kwa mapepo wanayaangamiza maisha ya watu waume, wanawake pamoja na watoto wadogo. Wanadamu wamekuwa wehu kwa tabia zilizo ovu, na kila aina ya mazalia ya ubaya huzidi kila itwapo leo. Na ugonjwa wa korona, angalia unavyoua. Unaua watu wanaume kwa watu namna gani? Wanawake. Unaua mpaka na watoto, maana walioanzisha wamemilikiwa na roho za nini? Roho za uchafu. Na matukio haya hayana budi kufanyaje? Kuja. Na wala ule mwisho haujafika, bali ni mwanzo wa nini? Mwanzo wa utungu tu. Yesu anakuita wewe na mimi kuweka nanga katika neno la Mungu. Anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka namna gani? Itakuweka huru. Na Yesu anapotawala maisha yako, anapoongoza chombo chako baharini, dhoruba, tufani zinapopiga, hautaweza kuwa na mashaka ama tashwishi ndani yake, maana Yesu yuko pamoja nami. Hilo ndio tumaini langu na nguvu ya usalama wako. Kwa nini pia isiwe sehemu ya uchaguzi wako katika siku ya leo? Wakati huu tunapomalizia, tuambie mlinzi, ndio somo letu la leo. Mfululizo wa masomo yanayosema Mungu anapojitafutia sababu ya kujitukuza. When God is in search for a reason to glorify himself. Tangu hivi leo, kama mshiriki, amua kusimika imani yako katika neno la